Vyema, hujambo na karibu kwa Mionzi ya Coco FM awamu ya saa 1. Mimi ni Janet Mumbi. Na nikianza taarifa ni kwamba mataifa wanachama wa Umoja wa Afrika utapiga kura leo kumchagua mwenyekiti mpya wa Tume ya Muungano wa Afrika AUC. Zoezi hilo litafanyika kuanzia mwendo wa saa 6 mchana huko Addis Ababa nchini Ethiopia, na Raila Odinga atamenyana na Mahamud Ali Yusuf wa Djibouti na Richard Randriamandrato wa Madagascar. Ili kushinda uchaguzi huo inahitajika mtu mmoja wao kupata kura 33 kati ya mataifa 49 yatakayoshiriki uchaguzi huo. Kwingineko ni kwamba mamlaka ya kudhibiti kawi na petroli nchini EPRA imesema za bei za petroli nchini, dizeli na mafuta taa hazitaongezwa mwezi huu na badala yake itasalia namna ilivyo. Kulingana na EPRA, bei za petroli, dizeli na mafuta taa nchini zitasalia kwa shilingi 176 na senti 58 na dizeli itauzwa kwa shilingi 167 na senti 6 na mafuta taa kwa shilingi 151 na senti 39 mtawalia. Bei hizo zimeanza kutekelezwa na EPRA imetangaza kutopanda kwa bei za mafuta nchini kwa muda wa siku 30 zijazo licha ya uagizaji wa mafuta kwa jumla kupanda. Wazee wa vijiji katika eneo la Junju, kaunti ya Kilifi, wameonywa vikali dhidi ya kutoripoti visa vinavyotekelezwa katika afisi ama vinavyotokea katika afisi husika katika eneo hilo. Kulingana na naibu chifu eneo hilo Shehe Aman Shaban, kumekuwa na utepetevu wa majukumu kwa baadhi ya wazee wa vijiji eneo hilo ambao unachangia kulemaza juhudi za kukabiliana na visa hivyo. Akiongea na Coco FM baada ya mkutano na wazee hao, Shebe amesema kwamba hatua dhidi yao itachukuliwa endapo hawatafikisha habari za kisa chochote cha utovu wa usalama kwa wakati mwafaka kwa afisi husika.
Kuna kitendo juzi kilitokea kwa eneo langu ambacho sikupata information ikatoka kwa media. This is like a warning kuwa anything kitu jambo lolote ambayo ina happen kwenu, tafadhalini naomba muwe mnashare na ofisi yangu kabla tushauriane, ndo yasiende, tuone tutasaidiana vipi. Lakini kwanza kitu kikihappen kwa eneo lako, tafadhali nipigie simu, jadiliane.
Shebe amesema ni lazima kuwe na ushirikiano katika kukabiliana na visa hivyo na wanapaswa kuwajibika ipasavyo.
Tunaelewa wengine ni haraka, pengine bado wana shida. Ya pili, pia kuna wazee wengine wana tamaa, mambo ambayo hata si ya kimo chake ama saizi yake, yeye anataka bado aketi ili apate ile tunaita jamvi. Lakini kwa hayo yote, mimi ningewaomba tu wazee wa mtaa, village elders, tushauriane jambo lolote lile, ni dogo ni kubwa, tafadhali nijulishe kama naibu chifu, na mimi nami nitajulisha wakubwa zangu.
Kwingineko ni kwamba wito umetolewa kwa jamii kukoma kuwatenga watu wenye maradhi ya saratani na badala yake wawathamini na pia kuwapenda. Kulingana na mratibu katika shirika la Fresh Chapter Philip Odio, jamii hazijahamasishwa ipasavyo kuhusiana na jinsi saratani inavyoambukizwa ama kuhusiana na saratani ambapo idadi kubwa ya jamii zinahisi maradhi hayo ni ya kuambukizana. Akiongea katika eneo la Mariakani, eneo bunge la Kaloleni, kaunti ya Kilifi, baada ya kukutana na baadhi ya waathiriwa saratani, Odio amezitaka jamii kanda ya Pwani kuondoa dhana potofu kuhusiana na ugonjwa wa saratani.
Wagonjwa kujikubali ya kwamba wako na kansa na kujaribu pia kuhamasisha wale caregivers na community as a whole ya kwamba kansa sio ya kuambukizwa. Huwezi pata kansa kwa kushika mtu, because tunapata ya kwamba ile tunaita stigma inakuja juu ya watu kutokuwa na information jinsi kansa inapatikana. So kansa ni ile ugonjwa unaweza pata, kuna different types of cancer unaweza pata in different ways, lakini sio ile kitu unapata kwa kuambukizwa.
Vile vile Odijo ameweka wazi kwamba kuishi ama mtu anayeugua ugonjwa wa saratani si mwisho wa maisha, kwani ana uwezo wa kupona maradhi hayo endapo mtu anazingatia matibabu hospitalini sawa na kufuata maagizo ya daktari. Aidha, ametaka serikali ya kitaifa na zile za kaunti kuimarisha zaidi matibabu ya ugonjwa wa saratani kwa kujenga hospitali sawa na upatikanaji wa vifaa vya kutibu ugonjwa wa saratani ili waathiriwa wapate matibabu kwenye maeneo yao badala ya kusafiri hadi maeneo ya mbali hapa nchini Kenya.
Kuna mawazo mengi yanakuja na saratani. The first Ya kwamba ukipatikana na saratani ni death sentence, utakufa. Sio watu wote wanakufa. Ukipatikana na saratani unaweza tibika, alafu uishi, unaweza ishi miaka 10, miaka 20, hata zaidi. Ni kitu unaenda unapata matibabu, ukishapata matibabu una change jinsi ya kuishi maishani, chakula, exercise, kutokuwa na mawazo mengi, na unaendelea na maisha yako. So maisha yanaendelea after kutibiwa na saratani.
Kabla ya kukujuza yanayojiri kimataifa ni kwamba wanaharakati wa kijamii kaunti ya Kilifi wamewataka wazazi kuwashinikiza watoto wao waliohitimu kwenye vyuo vikuu nchini kujishughulisha na kazi mbalimbali ili kujiendeleza kimaisha badala ya kusalia mtaani. Kwa mujibu wa mwanaharakati wa kukabiliana na dhuluma za kijinsia Helda Lamek, wazazi wanapaswa kuwa mstari wa mbele katika kuwapa msukumo watoto wao wa kujishughulisha na masuala mbalimbali wakisubiri kuajiriwa kulingana na taaluma zao. Lamek amesema idadi kubwa ya vijana kwenye kaunti ya Kilifi na kanda ya Pwani kwa jumla hawataki kujitolea kutokana na dhana kwamba pesa wanazolipwa ni chache mno na haziwezi kukidhi mahitaji yao. Hata hivyo, Lamek amehimiza vijana kanda ya Pwani kuweka juhudi zaidi katika kujiendeleza na badala yake ama badala ya kuwategemea wazazi wao kuweza kuwakimu ama kukimu mahitaji yao.
Hii ni Mionzi ya Coco FM. Wasomaji wenye tajriba katika tasnia ya habari wakikuletea taarifa kwa wakati pindi yanapotendeka, tena kwa ufasaha, bila kuficha, bila vizuizi wala kukawia. Hii ni Mionzi ya Coco FM.
Na katika ruba za kimataifa ni kwamba Senegal imeanza kuzalisha aina mbalimbali za mafuta katika kiwanda chache cha kusafisha mafuta karibu na mji mkuu wa Dakar. Kampuni iliyosafisha mafuta hayo iliweza kutoa taarifa hiyo. Ingawa kampuni hiyo iliundwa mwaka 1961, ni mara ya kwanza inasafisha mafuta yanayozalishwa nchini. Hadi sasa ilikuwa inasafisha tu mafuta yanayoagizwa nje. Kampuni hiyo ilisema imesafisha mapipa 650,000 mafuta ghafi tangu siku ya Jumamosi, ambayo nayo yamezalisha tani 90,000 za bidhaa tofauti ikiwemo dizeli, mafuta taa, petroli na gesi ya butane. Ni saa 1 na dakika 9 zimekatika na kufikia hapo sina la ziada kutoka kwangu ila kutamatisha Mionzi ya Coco FM awamu ya saa 1. Mimi ni Janet Mumbi.
Hii ni Mionzi kila baada ya saa. Hii ni Mionzi ya Coco FM.